Uncle, uncle, mzee kofia.
Ni nani huyu bwana? Ah, Junior, kwani huwezi acha hata mtu alale aote? Na nilikuwa niko naota tu vizuri nakula samaki, kichwa ya samaki. Unatakaje?
Ulisema nikipita mtihani utanipeleka shule kubwa.
Kwani results zimetoka mtihani ya KCPE?
Jana.
Hata wewe kwa manko wale watu wamepita.
Eh.
Nilisema kama ndauza shamba, lakini sijauza shamba, results yako ndio imetangulia kutoka. Unasikia? Sasa hiyo ndio hiyo tu peke yake ndio imefanya ukuje uniamshe na nilikuwa naota karibu tu nauma kichwa ya samaki hivi na unaniamsha. Si ungengoja hata ningekula hii kichwa ya samaki kwanza. Sasa angalia vile nimeamka saizi hakuna kitu nitakula. Tena wewe si ati hiyo yako sio KCPE. Hii yako ilikuwa ni unatoka sasa PP1.
Mtihani ni mtihani tu.
Hiyo ni mtihani tu, hiyo ni sijui ni PP1 ama nini. Mimi ile kitu nilikuahidi nitakulipia kama utakuwa umemaliza form 4. Sio kufanya mitihani ya PP1 hata mnamakiwa tu hata vitu zenye hamjajaza vizuri wanakumakia.
Uncle, cheza kufa kama sijafika form 4.
Maiwe, kwani wewe ndio unaniombea nikufe? Yuko kupe kofi wewe sai. Enda usumbue mama yako huko ndani. Mwache kunisumbua. Niko nalala tu vizuri hapa, hata niko na watu unakuja kuniamsha. Unaanza kuniambia maneno ya kukufa. Unaniombea kifo?
Uncle, sasa unanifukuza ndio ulale uendelee kuota.
Sasa umeniamsha ndaendelea kuota namna gani? Upapie kofi wewe sai. Endelea hapa kunisumbua. Na bado umesimama hapa. Enda usumbuane huko na wale watu unacheza nao.
Ndoto wanasemaga sio ya kulala kwa kiti.
Ewe.
Hii yako ni kukua lazy. Endelea kulala wakati wazee wengine wanatengeneza pesa.
Wewe ndiko kupapie kofi sai kama ndo kachanga mnini. Wewe uoniki kazi yenye nafanyanga ya watchman. Si mwisho wa mwezi imefika nitalipwa. Kecha anoti nikubaie tamtamu utaona. Hata umeniharibia ndoto. Maana nilikuwa tu nimeanza kuota vizuri. Karibu nauma kichwa ya samaki. Kanakuja kuniamsha. Wewe endelea sana ufuti hapo uweze.